Katika maisha ya mwanadamu kuna matukio ambayo huwa yanafanya shangwe na nderemo kwenye familia zetu. Moja ya matukio hayo ni ndoa. Ilikuwa ni lengo la Eliza kuingia kwenye ndoa, na lengo hili inaonekana baada ya muda mfupi linaenda kutimia. Eliza, tuambie unajisikiaje juu ya hili tukio ambalo linaenda kutokea?
Kwa kweli siku najisikia furaha sana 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 sana. Najiona mtu special, mtu ambaye yani sijui hata nielezee furaha, siwezi kuzielezea furaha zangu vizuri kwa kweli. Kwa sababu yani namshukuru tu kikubwa namshukuru tu kwanza Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo. Sababu nina amani na nina furaha kubwa mno mno. Mpaka kufika siku ya leo tarehe 22 mwezi wa pili. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Siwezi nikaeleza furaha zangu na najisikiaje. Mimi katika ndoa yangu naomba Mungu sana sana aniwezeshe niweze kupata watoto wangu wazuri, wa kike kwa wa kiume, wawe wanamcha Mungu, wanakwenda kanisani, kila kitu wanafanya kwenye maadili, wawe ni watu wa kuigwa. Na ndoa yangu pia naomba iwe ya mfano kuigwa na watu na sio ya kuongelewa na watu hivi na hivi na hivi, hapana. Mimi naweza kusema kwamba mume wangu mpenzi Joshua, nakupenda sana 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 sana. Sijaelezaje upendo wangu, nadhani wewe unajua jinsi ninavyokupenda. Nakupenda sana. Nakuombea tu kwa Mungu akujali, akuzidishie, uzidi kumcha Mungu, usibadilike, uwe kijana hivyo hivyo. Tuweze kuwa na familia yenye amani na upendo. Hivyo naombea Mungu tu aweze kumbariki. Basi. Kwa kweli nilijisikia vizuri sana. Naambia kuwa nataka nikuoe, nakupenda, nataka nikuoe uwe mke wangu, mama watoto wangu. Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini nilichukua muda kidogo, ilibidi kwanza tujuane, anijue na mimi nimjue. Ilifika muda tumejuana vizuri, tumeshaliziana vizuri, mimi nikakubali haina shida, nikamtambulisha mpaka leo ndo naona tupo kwenye process. Napenda kuwatia moyo wale wasichana wenzangu ambao bado hawajaolewa, ambao bado wapo na wachumba zao. Napenda kuwaambia wasivunjike moyo, wasubiri wakati sahihi na muda sahihi, watapata wenza wao kama mimi nilivyopata, watakuwa na amani. Wazidi pia kumuomba pia Mungu wao, wasiache pia kuomba, kusali, kuomba, kila mtu kwa dini yake, kila mtu awezavyo. Napenda muone mume wangu akiwa yupo kwenye furaha, napenda muone mume wangu akiwa muda wote yani anavaa vizuri, anapendeza. Napenda pia kuona mume wangu akiwa mtu fulani muda wote, asiwe na sura ya ukali ukali, hasira hasira, hapana. Napenda mume wangu awe hivyo hivyo, ni mtu mwenye furaha. Napenda sana kuona mume wangu anacheka kila wakati.
Na tena
Wangu nakupenda sana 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 sana, uzidi kumcha Mungu mume wangu, nakupenda, nakupenda. Mungu atuzidishie amani na baraka katika ndoa yetu. Nakupenda mume wangu. Mwah.
basi Rehoboth Pictures tunakutakia maisha mema na mazuri katika ndoa yako. Mungu aibariki ndoa yako na kuitunza siku zote za maisha yako. Amina.